Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hujambo mpendwa, mahali popote ulipo, natumai umzima. Bwana amekulinda, amekuhifadhi, amekutegemeza, amekufikisha tena Alhamisi nyingine hii ya leo mwezi wa 11. Haleluya. Jipigie makofi kufikia hapo penye tumefika. Haleluya. Imegharimu mkono wa Bwana, ijakuwa rahisi. Nami usiku wa leo tu nataka kumshukuru Mungu kwa umbali huo amenileta. Hakika Mungu amekuwa mlinzi na mtetezi, ngome imara, msaada wa karibu wakati wa taabu. Last week nilikuwa hapo kwa maombi, na baada ya kutoka hapo mambo hayakuwa mazuri na sijakufa moyo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Nimeona karibu watumishi wa Mungu wanne wakiinsist maombi ya kukesha. Haleluya. Wapendwa, tukeshe bila, kama vile nasemanga kila siku, si kwema. Haleluya. Wacha nimwalike Mungu tunapoanza kesha yetu ya Alhamisi ya siku ya leo. Ninakushukuru Baba mwema, Mungu mkuu, Yesu mkuu, mtakatifu wa Israeli. Karibu Roho wa Mungu, karibu mwalimu mwema, karibu mchungaji mwema, karibu mlinzi mwema. Peke yako wewe ni Mungu mtoshelevu, uliyezifanya mbingu na nchi kwa uweza wako. Umeitanda mbingu ikawa pazia lako, dunia ni mahali pako pa kuweka miguu. Nami ni kazi ya mikono yako, mjoli wako ni miguuni mwako, ninakualika karibu Baba yangu. Siwezi peke yangu Bwana, nakuhitaji. Kwa vita vya kila aina Bwana, vya kimwili na vya kiroho, nakuhitaji unitetee, unipiganie. Ngusha kila aina ya ngome iliyo katika anga ya mahali pangu katika jina la Yesu Kristo. Teka nyara kila aina ya mawazo yanayojiinua juu ya elimu ya Mungu Baba na chochote kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Vyote navishusha kuzimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naalika nguvu zako na Mungu wangu mkuu Yesu karibu. Peke yangu siwezi Baba yangu. Peke yangu siwezi Bwana. Baba, nitie nguvu na umtie nguvu na huyu mwingine pia mwenye amesimama kwa pengo kwa ajili ya kesha usiku huu Bwana. Baba, tusaidie, hatuwezi bila wewe. Tunakuhitaji Roho wa Mungu, tunakuhitaji mwalimu mwema, tunakuhitaji Mungu mlinzi, tunakuhitaji Mungu mtetezi, na sifa na utukufu Baba zitakurudia. Hata na familia zetu tulizoziacha nyumbani, Jehova, tunaziweka wakifu mbele zako. Baba, linda wazazi wetu, linda watoto wetu, linda waume zetu, linda wake zetu. Kazini Baba, utuzingire kwa ukuta wa moto, ututegemeze, utusaidie. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu mkuu na Yesu mkuu. Sifa na utukufu Baba zikurudie. Soliomba na kulidai Roho wa Mungu niombee. Kesha hii naiweka wakifu mbele zako. Baba, enda nami, nena nami kwa kadri ya mapenzi yako, ni nene yanayotoka kwako. Yaliyo yangu ondoa, Baba weka yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Asante Yesu. Haleluya. Yes, imekuwa ni wiki ngumu kwangu. Imekuwa ni wiki ngumu kwangu, lakini pamoja na yote nashukuru Mungu. Amenisaidia, amenitetea, amenipigania. Hakika nimemuona Mungu. Kama si Mungu peke yangu singeweza. Mpendwa, last Thursday nikiwa tu hapa kwa kesha, nikamaliza kesha, nikajaribu kulala. Kujaribu kulala kidogo hivi, makelele zikawa huku nje si haba. Ai, he, nikaona hapana. Nikajitia nguvu, nikasikia tu nguvu imekuja. Nikatoka na Bible. Nikatoka na Bible nikazunguka hivi. Zunguka hapo nje, nilipata yes, Mungu akanisaidia. Saa Mungu venye alinisaidia, since that day I have no peace at this place. I have no peace at all. Lakini namsihi tu Mungu mwenyewe anisaidie. Wapendwa, mniombee, tuombe, maana vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Siku moja wana wa Skewa wakaenda akakemea mapepo, mapepo yakawauliza, Yesu mnayemhubiri tunamjua.
Paulo mnayemtaja tunamjua. Je, ninyi ni akina nani? So wakati mwingine unaweza ingilia mahali na pengine unaingia kwa wakati ambao si wako. So hapa mi naomba tu ulinzi, ulinzi tu, Mungu anilinde na nifunike kwa damu ya mwana kondoo pamoja na jamii yangu na familia yangu, kwa sababu inaenda upana sana kiasi chenye naona kwamba inadhuru mpaka familia yangu. Yes, inadhuru familia yangu, inaenda mbali sana. Sababu kila ambacho nachokiona hapa napigiwa simu kwamba kinatendeka na huko pia. Kwa hivyo nahitaji maombi yenu wapendwa, nahitaji maombi. Mimi binafsi nahitaji maombi, nahitaji maombi kabisa. Nashukuru Pastor Bishop Harrison Ng'ang'a, K Harrison Ng'ang'a, kwa mambo yenye ulikuwa unafundisha mwezi wa 10, mwezi wa 10 kwa kesha. Nimepitia hiyo video na ikawa ya baraka sana kwangu, licha network imehang, lakini imenibariki sana, imenibariki sana. Hicho ndicho kitu ambacho nakipitia, hicho ndicho kitu ambacho nakipitia, na ninashukuru Mungu alinifundisha kujinyima. Wakati umepika chakula kizuri, kama umefunga, umefunga. Wakati tuko kwa maombi ya kufunga, unajiambia nimefunga, na inakuwa hivyo, na si saizi, ni tangia nyuma nikijifunza, nikianza yani maisha ya wokovu, nilijilea kwa maisha ya kujinyima, na ndicho kitu chenye upasta amekuwa akifundisha akisema ya kwamba wakati umefunga usishawishike na chochote. Kama umefunga, umefunga, full stop. Baki wewe na Mungu wako, hakikisha uko kwa maombi. Saa kuna mambo ameongea pale, hakika it is true. Yaani ni kama tulikuwa naye hapa penye niko, licha anasema kwake kwa kanisa, lakini mimi nilikuwa hapa. Nami sikuwa na mafuta ya anointing, nilikuwa tuna Bible, lakini kazi yenye ilifanya ilikuwa kubwa sana. Kuna message nimeandika hapo chini, Pastor. Mungu akubariki sana na mniombee, mniombee sababu hapa ni kama uko kwa nyumba ya mwenyewe, lazima utii. Wewe ni kuomba ulinzi tu, Mungu anilinde na nihifadhi kwa safari ya kazi. Haleluya! Na zaidi ya yote, Mungu wa amani atatubariki na kututenda mema wote. Amen. Kwa hivyo leo tutajifunza katika kitabu cha Matthew, Matthew 6 kuanzia 7. Yesu akawa anafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Akawaambia, mkitaka kuomba ombeni hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama na huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama na sisi tuwasameheavyo wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Akaambia wanafunzi wake ya kwamba ombeni, kesheni, muombe, msije mkaingia majaribuni. Wapendwa, maombi ya kukesha yana nguvu nyingi sana. Ninachoweza sema mimi ni kwamba kitu ambacho mimi kimenisaidia sana ni maombi ya kesha. Sisemi ni hapa tu, lakini since nimjue Mungu, maombi ya kesha yana nguvu nyingi sana, yana nguvu nyingi sana. Nguvu ya pili kwa maombi, ombea kanisani, ombea kanisani. Usiwahi sema kwangu hakuna disturbance, kwangu sijui kuko clear, sijui compound yangu haina kelele, nitafungia kwa nyumba yangu, niombe kwa nyumba yangu. No my dear, please, nenda fungia kanisani, nenda kesha kanisani, hata kama utakuwa peke yako, hauko peke yako, uko na Mungu. Kuna kanisa yenye tulikuwa tunashiriki ndani pale Eldoret. Mungu wangu ni shahidi. Nilikuwa na kesha kwa hiyo kanisa peke yangu, na ilikuwa ya mbao, mbao tule tudogo tudogo hivi. Ilikuwa inaingisha baridi, chini floor ilikuwa imebomoka. Nilikuwa nalalia mkeka na Kutokea kwa hiyo maombi ya kufunga na kukesha kanisani imenisongesha mbali sana, imenisongesha kiwango kikubwa sana. Na kukaa kwa mafundisho ya wachungaji. Haleluya. Bible study ni ya muhimu sana mpendwa, ni ya muhimu sana. Kuna kitu ambacho tumekuja kuiga kwamba nikishajua kusoma mistari mbili tatu naitwa pastor, nasimama mimi ni mchungaji. No. Kaa chini ya mafundisho ya wachungaji, kaa chini ya mafundisho ya walimu. Wamewekwa hapo ni kwa ajili yako. Mpendwa, wana kazi mingi ya maana inayohitajika ikufanye wewe kuwa mtakatifu. Haleluya. Ni vizuri sana kukaa kwa mafundisho. Maneno yale ambayo yule mchungaji alikuwa ananifundisha wa leo hii yananisaidia. Wakati naenda kudidimia, nikirudi kwa zile kumbukumbu ya yale ambayo yule mchungaji alikuwa ananifundisha, yananiinua tena, napata nguvu mpya. Mafundisho, kukaa ndani ya mafundisho ya Kristo Yesu. Na kukesha, it doesn't matter leo ni siku ya kesha ama si siku ya kesha. Wanaenda kukesha watu wangapi? Ni nani anaenda kuongoza ibada? Wewe mwalike Mungu, nenda kesha. Nenda kesha. Kama inakubidi tu kwenda kanisani mpendwa, nenda kesha. Sijui ni nini imeniingia kwa jicho, ni kazi ya shetani tu, shindwe. Kwa hivyo ni vizuri kukesha mbele za Mungu. Ni vizuri kumngoja Mungu. Ni vizuri kumtafuta Mungu. Ni vizuri kumtafuta Mungu. Mambo mengi Mungu alikuwa ananenea wakati ule nayaona leo. Baraka ambazo Mungu alikuwa ananiahidi wakati ule nilikuwa naziona leo. Nilikuwa nauliza Mungu, sasa unaniambia itakuwaje? Mungu ananiambia nitakwambia. Wakati ukifika nitakwambia. Kuna mambo mengine unaweza omba Mungu akujibu na ukose kujua ni lini yatatendeka. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kumngojea Mungu. Endelea kumtafuta Mungu. Mungu atakusaidia. Na kwa ajili ya maombi ya kesha, wapendwa, yana nguvu nyingi. Yana nguvu nyingi. Kama vile nakwambia mambo ya last week, hapa hayajaniacha na amani. Kisa na maana, kuna kile kitu ambacho nilifanya na ni kwa sababu ya kuchoka na kelele. Ni kama venye mtu anaweza kuwa anakupigia pale nje kelele na utoke umwambie, "Ah, jamani, ni saa ya kulala, mimi nalala, ondokeni, nataka kulala." Hivyo. Kumbe nilikosea. Kuna mahali nilikosea. But sijuti, si regret kwa sababu kila kitu ina time yake. Imekuwa muda mrefu. Imekuwa muda mrefu, hata wakati mwingine nilikuwa nakaa hapa hivi nasikia makelele. Saa ilipofika wakati nikaona hapana. Ai, this is too much. Too much. Ilikuwa inaenda mpaka mchana, yani public. Mpaka wageni wananiuliza, "Na hii naye ni gani?" Nawaambia, "Ah, ni kawaida." Unaona? Sasa vitu zingine tukikaa kwa maombi tutapata jinsi ya kupata nguvu za Mungu kutukinga na mambo mengine mengi magumu ambayo hatuyawezi. Na zaidi ya yote, tukiwa ndani ya maombi, Mungu atakuwa anatufunulia vitu ambavyo viko kando yetu. Unaona? Mungu atakuwa anatusaidia. Haleluya. Kwa hivyo kesha. Kesha, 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 kesha. Watu wa Mungu tukeshe. Kesha, omba, soma neno la Mungu. Omba, soma neno la Mungu, tafuta ufahamu kwa Mungu. Mungu akusaidie. Nimesema usiombe nyumbani kwako. Jumapili hakikisha unaingia kanisani. Jumapili usijaribu kukuwa na sababu zozote ati sijui mimi leo, sijui niko na kazi. Kama una nafasi mpendwa, ingia nyumbani mwa Mungu. Kuna faida nyingi. Kuna faida nyingi sana kuingia nyumbani mwa Mungu. Leo sijui kesho. Hapana, wewe ndio ulifanya hiyo kesha ikakosa kuwa mzuri. Wewe ungejitakasa uingie kwa kesha ukiwa msafi, kesha ingenyoroka. Hata sikuona maana hiyo kesha, sijui kwa niliacha kulala. Ni wewe haukujitayarisha kuingia kesha. Jiandae kuingia kesha, uone uzuri wa kesha. Na hivyo Mungu atatubariki sana. Suleiman akamjengea Mungu nyumba. Katengeneza nyumba, kaandaa nyumba vizuri, kaitayarisha, akaambia Mungu, nakusihi baba yangu, shuka, nimetengeneza nyumba, karibu kae. Mungu akaambia Suleiman, Asante kwa nyumba yenye umejenga, lakini mimi sikae katika nyumba yenye imetengenezwa na mikono ya mwanadamu. Wakati mwingine nasema miili yetu, neno linasema kwamba miili yetu ni hekalu la Bwana na lazima tuwe wasafi ndiposa Mungu akuje. Ndio, miili lazima ikuwe misafi, lakini maombi, tumtolee Mungu dhabihu iliyo safi. Tuingie nyumbani mwa Mungu kumpelekea Mungu dhabihu iliyo takatifu, ambayo imetakasika, ambayo imekubalika. Haleluya. Tuingie nyumbani mwa Mungu kwa nyua za Bwana, kwa shangwe na furaha kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Tumejitakasa tu tayari kumwabudu Bwana katika sifa za kweli kutoka ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Wakati unaingia nyumbani mwa Mungu kukiwa na dhambi, ukitubu ukiwa nyumbani mwa Mungu, Mungu atakusamea. Ukiwa na magonjwa nyumbani mwako, Mungu atakuponya. Wapendwa, it is true story. Yaani hakuna jambo lenye nashinda Mungu. Nimemuona Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Yaani natamani leo hii ningekuwa nyumbani. Mambo yenye naona moja, mbili, tatu nasunguka sunguka kwa familia yangu. Wazazi wangu wagonjwa kila wakati, watoto wangu wagonjwa, singeyaona. Singeyaona. Sing'ang'aningi kungoja ati nitaenda sijui Jumapili, naendanga personal, naambianga Mungu nimekuja. Ni moja, mbili, tatu, nne, tano. Dhambi weka kando, ambia Mungu ukweli kutoka ndani ya moyo wako. Makosa yenye umefanya, ambia Mungu. Ni wewe na Mungu, yaani tubu. Kwanza maombi ya ndani ya kanisa ukiwa peke yako ni mzuri sana. Juu unajiachilianga mpaka kutoka kwa ndani ile ya ndani ya chini yenye hata hutaki mtu asikie. Yaani mpaka uko peke yako lakini unatubu pole pole. Maneno unatubu na kuambia Mungu anakusikia na anakusamehe. Maana Suleimani aliambia Mungu, yeyote atakayeingia hapa Baba, kama ametenda dhambi msamehe. Na kama watakuwa wagonjwa wamepigwa na tauni, tena warehemu waponye. So maombi ya ndani ya nyumba ya Mungu yana faida nyingi sana. Yana faida nyingi sana. Hivi na insist wewe mtu mwenye nafasi, ingia nyumbani mwa Mungu omba. Ingia nyumbani mwa Mungu omba. Usikuwe na sababu zozote za kusema ya kwamba oh, sijui nitaombe. Hapana. Ukitaka kujua kuingia nyumbani mwa Mungu kuomba kuna faida. Mapastors wangeombeanga watu manyumbani kwao. Mtumishi wa Mungu, mtu angekujanga tu kwake anaona, hata hii nyumba yangu ni kubwa, naweza ombea mtu hapa. Angekemeanga tu mapepo akiwa nyumbani kwake. Lakini hawezi fanya kitu kama hiyo. Wanaambianga mtu kuja kanisani. Maana hiyo ndio nyumba ya Mungu, hiyo ndio nyumba ya sala. Iliamriwa yeyote atakayekuja hapa akiwa na shida Mungu atamsikia, sio nyumbani kwako. Kwa hivyo acha kujifanya uko so private, hutaki kuingia church, hutaki kwenda kesha, hutaki kwenda maombi, hutaki kwenda ushirika. Eh? Aki Mungu tu anisaidie. Kama iko kitu nitafanya, nitamtumikia Mungu the rest of my life. Kumtumikia Mungu kuna faida nyingi. Na kuingia kwa ibada, iwe ni Wednesday, iwe ni Saturday, iwe ni Bible study, iwe, so long as na time. So long as na time. Hakuna siku nitapotesha hata dakika moja hivi kutoingia nyumbani mwa Mungu. Hakuna. Kuna faida nyingi sana. Maombi yenye unaendanga kanisani yanakuwekea ulinzi na yanakupea security. Wakati ambao hauna nafasi ama wewe ni mgonjwa ama una hali ngumu huwezi hata tamka, ile maombi yenye uliomba huwa inakusaidia, huwa inakutia nguvu, huwa inakufanya tena inasaidia Mungu kukukumbuka haraka. Unaona? So ni vizuri sana mtu kuingia nyumbani mwa Mungu na kuwasamea watu makosa yao. Ndiposa hata na wewe ukiomba Mungu akusamehe na yako. Yaani ukisamea watu ni sawa na kujisamea. Unapata yani kibali machoni pa Bwana. Usibebe watu 24/7. Usiende mbele za Mungu na vikwazo, usiende mbele za Mungu na uchungu. Waachilie waende zao na wewe pia uachiliwe, ukuwe huru. Unaona? So ni vizuri kusamea watu ndiposa na wewe pia usamehewe makosa yako. Unaona? Kuna maovu ambayo baba zetu walitenda. Maombolezo 5:7 inasema baba zetu walitenda dhambi. Sorry. Nao hawako. Nasi tumearithi maovu yao. Haya maovu ndio yamesababisha tumeingia kwa dhambi kila saa, kila dakika. Lakini Zaburi 51 inasema, "Ee Bwana, unarehemu sawasawa na wingi wa rehema zako.
Unifadhili sawasawa na wingi wa fadhili zako. Maana wewe Bwana umeona dhambi yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nakusihi unirehemu, nakusihi unitakase. Unioshe kwa hisopo nami nitakuwa msafi kuliko theluji. Haleluya. Unapomsihi Mungu hivyo, hakika Mungu atakusikia na Mungu atakurehemu. Na Mungu atakutetea na Mungu atakupigania. Na Mungu atakulinda na Mungu atakuzingira. Haleluya. Kwa hivyo mimi nasema twendeni maombi ya kesha, tuombeane. Wapendwa, tuombeane. Kiwa una nafasi, ombea watoto wako. Kiwa una nafasi, ombea mke wako. Kiwa una nafasi, ombea mume wako. Ombea jamii, ombea familia. Mambo ni magumu, vita ni vikali. Hasa watu wenye tuko safarini. Watu wasimame kwa pengo sana kwa ajili ya familia zao. Watu wasimame kwa pengo sana. Kwa sababu vita ninavyoviona hapa si mimi peke yangu. Hii vitu viko kupana sana, kupana zaidi. Kuna monitor wana monitor mpaka pesa, mshahara umepewa unafanyia nini, una nini ABCD. Maspirit za monitor ziko tu sako bako kwa bako. Hivyo zinasababisha mambo mbalimbali. Kwa hivyo ni vizuri kuwa mwangalifu sana kiroho, kuwa mwangalifu kwa maombi, kuwa mwangalifu kwa kukesha, kuwa mwangalifu kumtafuta Mungu. Na hivyo Mungu wa amani atatubariki na atatutenda mema. Mpendwa, ni usiku mwingine, naomba nikuache ulale na tuonane wakati mwingine. Mungu akinipa nafasi, tutazidi kushare neno la Mungu. Ni wako Sister Lilian wa Everlasting Gospel of Christ Jesus. Please, my dear, my friend, share my video, like and subscribe. Hiyo tu ndio dawa ya kunisaidia mimi. Unaona? Hivyo ukishare, ukicomment, hivi najua kasoro zangu ni hizi, nimekosea hapa, hapa sivyo sawa venye nimefanya, na hivyo najua jinsi ya kujirekebisha. Mimi ni mwanadamu, na mwanadamu siku zote ni makosa. Unaona? Na wakati nakosolewa, ndio nakwambia uzuri wa kukaa chini ya mwalimu, mwinjilisti, unakemewa, unafundishwa, ndio unarudi kwa njia. Na wakati nafanya hizi vitu pasipo kuingia kanisani, kuna changamoto mingi nakumbana nazo. Unaona? So ni wewe tu utanisaidia kwa comment na kushare na kulike. Mungu wa amani akubariki sana, akutende mema. Siku mwema. Bye bye, next time. May God bless.